Wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa kuhakikisha kwamba wanateua shule maalum ambazo ndio itakuwa nguzo ya kusambaza mifumo hii ya TEHAMA katika shule mbalimbali katika maeneo yao. Kwa hiyo katika mkoa ni lazima wateue shule moja kama walivyofanya hapa Dodoma, na kwa mkoa wa Pwani kama walivyofanya kule Kibaha, na kwa wakuu wa mikoa katika mikoa mingine waanze mchakato wa kuteua shule moja ambayo itakuwa ndio nguzo katika shule nyingine katika mikoa husika. Kwa hiyo agizo langu hili ninawaagiza wakuu wa mikoa kwenda kulitekeleza mara moja. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, sasa una jukumu kubwa la kushirikiana na Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, ili twende tukalitekeleze hili kwa pamoja, sekta zetu tatu kwa pamoja tujipange kuhakikisha kwamba programu hii ienee nchi nzima ifikapo Disemba 2025. Ifikapo Disemba 2025 tuhakikishe kwamba programu hii ya mafunzo tunaita majaribio ya ufundishaji mubashara, programu hii ya ufundishaji mubashara iende nchi nzima ifikapo Disemba 2025. Kazi kubwa mlionayo sasa, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, ni kushirikiana na Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na Wizara ya Elimu. Na kwa kuwa tayari nimekwisha zungumza na Waziri wa Mawasiliano, ninatambua kwamba programu hii pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyaelekeza Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tushirikiane kwa karibu ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kuhakikisha programu hii inakwenda nchi nzima. Na tukienda kulitekeleza hili, basi tutahakikisha kwamba watoto wetu, vijana wetu walio katika shule mbalimbali, shule za msingi, shule za awali na shule za sekondari watapata elimu iliyo sawa, wanafunzi wa msingi na wanafunzi wa sekondari. Serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu inaendelea kuleta fedha nyingi za elimu bila malipo. Matarajio ya rais wetu ni kuwaona watoto mkisoma mkiwa na furaha. Ndiyo matarajio ya rais wetu kwa vijana wa awali, vijana wa msingi na vijana wa sekondari. Ninawaomba sana, someni. Ninyi ndio nguzo ya taifa letu la kesho. Ninyi ndio nguzo na kioo cha taifa letu la kesho. Someni kwa bidii. Hamna sababu ni kwa nini msisome kwa bidii, kwa sababu tayari rais wetu ameondosha ada. Leo hii mnasoma bure kote nchini, na serikali inatumia takriban bilioni 33.3 kila mwezi, zaidi ya bilioni 33.3 elimu bure bila malipo. Na fedha hizi anatoa Dr. Samia Suluhu akipunguza mzigo kwa wazazi kote nchini.